When people vote to elect their leaders, I say yes. Why do I say yes? Kuna wale ambao wana mtazamo tofauti. Kuna wale wanaona ni kama Gen Z ndio walianza hii vita, alafu party ya ODM ikakuja all the way ikawanyang'anya nyama kwa mdomo, unaona? Sasa hawafurahi kabisa. Sasa kuna wale wenye wanaonea Gen Z huruma kama mimi, ingawa mi walisema miaka yangu imeshinda Gen Z, lakini niko Gen Z, unaona? Sasa let me tell you the truth. No matter munajaribu kusema hii kitu ati oh, Gen Z watapiga tu kelele na baadaye kelele yao itaisha, sio hivyo. Na kuambia 2027 people will be of their own opinions. Mtu atavote na watu watashangaa, yani yenye hawajawahi shangaa. Ukikaa hapo na unafikiria oh, sijui Wajaluo watapiga kura side moja, sijui Wakamba watapiga hivi hivi, haitakuwa hivyo. Watu saa hii macho yao imefunguka na maneno ya kufuata mtu ama kusema oh, sisi tunaendanga hivi imeisha. Una akili zako, una macho zako, umeona vile mambo imeendelea, na when it comes to election day, wewe mwenyewe ndio utaamua. Mimi kulingana na mimi, kulingana na wajukuu wangu wenye wanakuja, inafaa nifanye hivi na hivi. Asanteni.
Sawa. Kuja. Ni huyu. Swenu namba utaongea? Eh. Ah, dakika 3. 3 3 3. 3 minutes please.
Aya, asante sana. Niite Tony Abulo, Ahero Ward 2027, eh? Nasema hivi, mada ya kwanza ya